Mheshimiwa Joseph Mbilinyi.
Asante Mheshimiwa Spika. Maana nimesimama sana, nilianzia kwenye maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kuna hali tete inaendelea huko nje ambayo kwa kweli kwa ilipofikia sasa ni hatari kwa usalama wa taifa. Mbeya maduka yamefungwa kwa siku kadhaa sasa, mpaka leo maduka bado yamefungwa. Hali ni mtanziko, wananchi hawaelewi, wako kwenye tahayari. Tunajaribu kuomba miongozo serikali, hakuna anayetoa statement, hakuna msemaji wa serikali anayetoa statement kinachoendelea. Sasa mimi nataka kuuliza huyu Minja huyu ambaye wafanyabiashara wanamsapoti, kwa nini apewi dhamana? Ameua, amebaka au amefanya nini kiasi kwamba apewi dhamana ili watoke nje sasa watu waongee, tuangalie kwamba tunaenda vipi mbele. Wafanyabiashara wa Mbeya wengi walikuja hapa wanakataliwa kuingia humu ndani. Wengine wanakuja wanaenda kuonana na sijui waziri mkuu. Unaonana vipi na wafanyabiashara bila kushirikisha angalau hata wawakilishi wao ambao ni wabunge katika hivyo vikao, ili kufikia mwafaka wa hili jambo linaloendelea kwa maduka kufungwa? Tunazungumzia humu ndani serikali kupoteza mapato, kukusanya mapato. Mnakusanya mapato, mnazungumzia kukusanya mapato wakati mnapoteza mapato kwa maduka kufungwa, wananchi wanateseka kwa kukosa bidhaa, watu hawawezi hata kununua Panadol madukani kwa sababu maduka yamefunga. Kwa hiyo katika
Mwongozo nifanye nini? Msinihutubie. Mwongozo nifanye nini?
Mheshimiwa Spika, why every day una interfere wakati naongea hapa?
Mwongozo nifanye nini? Una wewe mwenyewe unahutubia, niyafanye nini sasa?
Everybody is talking. Nikiongea mimi I mean, lazima uinterrupt. Okay, kifupi ni kwamba hali ni tete, inahatarisha usalama wa taifa huko nje. Mbeya itakapolipuka msiniite mimi tena kama mlivyoniita mwaka 2011. Muende nyinyi wenyewe au waende Pinda waziri mkuu.
Sasa umesema nifanye nini sasa? Umehutubia kwa mujibu.
Ndio utoe mwongozo, serikali inakuwa kufanyaje wajibu wake ili kulitatua huu mtanziko.
Tumesikia.